Punch. I need good fight. Touch gloves.
Okay, seconds out of the ring.
Ndio ambacho kimeweza kufanyika hivi sasa, na kwa undani kabisa Aidan ni mshabiki mkubwa wa Joseph Mchapeni.
Naam.
Mchapeni tulimuona mpaka kwenye wakati tunafanya ile Vitasa Plus akicheza kickboxing, alikuja kujaribu pale kwenye migumi na miteke.
Naam.
Lakini nini ambacho kinakufurahisha kwa Mchapeni?
Of course ni moja kati ya mabondia ambao wana stadi za upiganaji, lakini kubwa ni nguvu. Unajua ni bondia ambaye ana punching power kubwa sana. Kitu ambacho ukiangalia mwili wake haufanani, lakini power ni moja kati ya mambo ambayo always yamekuwa akinivutia kwa Mchapeni, lakini kubwa ni confidence yake. Ni bondia ambaye ana confidence kubwa sana pindi ambapo anapanda ulingoni.
Ibra, Mchapeni umemwona mapambano yake mawili matatu na amemzungumzia uzuri wake Aidan, lakini pia tunamwona Laurent,
Na Mchapeni ni bondia mzuri, namjua mzuri kwamba ni bondia ambaye mwenye nguvu afu anajiamini. Afu anakuwa yani sometimes kibugi kidogo tu anakupoteza. Kwa hiyo yani hata bondia anayecheza naye kabisa namjua kabisa Mchapeni yuko vipi. Kwa hiyo naye naona yuko makini zaidi yani. Kwa hiyo hapo inabidi umakini zaidi uendelee, uongezeke, uonekane kwa kila bondia ambaye anacheza hapo.
Pigana, pigana.
viatu vyake sio vya boxing Laurent, lakini inaonekana grip zipo, manake asogei.
Naam.
Na vile vile vinateleza eh. Ndio maana kanyaga miguu na vile vinateleza vile vile.
Haya, inawezekana hujawahi kuona boxing in the rain. I make it rain na hii safari hamna anayedondoka. Hey, hiyo kitu kile kimeingia ndani ya baridi inauma.
Ya.
Bwana Ibra, hii gloves ikiingia maji vipi? Inauma sana.
Sema sasa hivi yani hapo achoki mtu hapo. Yaani hapo pumzi zote kila mtu ana pumzi hapo hawezi kuchoka kwa sababu mvua ikinyesha anakuwa anafanya mazoezi na mvua. Kidogo inakuwa inazuia yani uchoki.
Haya bwana Aidan, naona leo Mchapeni kampata Mchapeni mwenzake.
Ya, nimependa utulivu na timing ya huyu opponent wake kwenye kucounter.
Ndio. Laurent.
Amekuwa ni mzuri kwenye kucounter. Ukiona Mchapeni akitupa jabu yake ana counter vyema na right yake. So timing na utulivu wake ni moja kati ya mambo ambayo so far yamenivutia kwa Laurent.
Na naona Mchapeni vile kama gadi kaipeleka juu vizuri kabisa kwa umakini.
Kwa sababu tayari kuna ngumi kama mbili tatu zimekuwa landed, zimemshtua kidogo.
Kashaona kabisa kwamba nawe sio mtu mzuri. Kaona kwamba sio mtu mzuri, kwa hiyo lazima acheze kwa umakini zaidi.
Naam.
Bwana Ibra na Aidan hapa mlieleza vizuri kuhusu footwork na nini. La, sasa katika footwork hiyo umetuongezea kingine hapa, si ndio? Mambo yanaendelea. Sawa, weka kwa hapo. Shughuli inaendelea na nikwambie kitu kimoja ambacho anasema kwamba unanipa unaniongezea. Miguu ya hawa hawatelezi, na kila mmoja kama umeona amekandamiza.
Naam. Naam.
Wote wako wawe wote wamekukanyaga miguu chini.
Kwa hiyo oh!
Oh.
1, 2, 3,
Super D hajachelewesha.
Hiyo
Hajachelewesha.
4, 5,
ngumi ya mimi.
Ndio.
6, 7, 8.
Mwana uyoa bila shaka atarudishia hiyo haraka. Uko fiti, niko fiti.
Ai, hivi bwana sijaruhusu pambano mbona hivi? Wewe, mimi ndo naamrisha hapo, usiate mambo yako ujue.
Haya. Shughuli inakwenda.
Box.
Naona kabisa Mchapeni ana hasira, anataka kumaliza pambano mapema kabisa yani. Sio mchezo. Ndio tena hapo ingekaonywa kwa sababu hiyo ni mara kwanza na yeye anachukulia kama ni bahati mbaya. Lakini naona
Huyu ni shughuli kwa sababu alikuwa anasukuma ngumi.
Naam.
kabisa Mchapeni kaona kabisa akampatia ngumi moja ile kadondoka, kaona nimalize pambano mapema.
Ilikuwa ni right hook sing.
Right left hook.
Naam.
Na anaonekana yuko vizuri. Mchapeni leo ana shughuli. Hivi unatoka yani maji yani unaingia bafuni kuoga alafu unatoka jasho. Ni shughuli ya moto, lakini bado tunarudi. Dancing in the rain. Watu wanaendelea kucheza hapa.
Sawa. Wewe mnakanyaga mguu mzuri.
Joseph Mchapeni ni huyu mwenye gloves za rangi nyeusi. Laurent ni mwenye gloves za rangi ya blue. Kila mmoja anamwangalia mwenzake, kashaonja uondo wa pancha mwenzake. Kila mmoja anapeleka ngumi. Mchapeni anamwangalia.
Na mabondia wote wana nguvu, ila Mchapeni ana nguvu zaidi, lakini na yeye Mchapeni akikutana na target yako nahisi kabisa atayumba, lakini wote wana nguvu na wote wana umakini.
Haya. Shughuli ni ya moto kweli kweli, wanaangaliana. Guard ile mikono ilivyokaa ipo kwenye sehemu yake.
Unajua principle unasema mikono muda wote iwe juu, lakini kuna baadhi ya nyakati mabondia wamekuwa na hiyo tabia ya kujiamini sana, kuamini kichwa chake, kuamini macho yake, amekuwa akishusha mikono juu, lakini principle ya boxing mikono muda wote wa fight iwe juu kukava eneo la kidevu.
Ya kweli, kwa sababu naona kabisa Mchapeni
Lakini naona hapo naona Laurent amekuwa muda wote mikono yake iko chini, low hand guard anatumia ambayo ina expose yeye juu, lakini bado of course hajakutana na cha mtema kuni ambacho pengine kinafanya apandishe mikono yake juu.
alikutana naye kwanza, lakini bado hajaelewa, lakini baadaye ikirudiwa tena itakuwa kwa sababu naona anacheza kweli open guard, atumia macho afu macho kidogo yanakuwa yani hayana umakini zaidi.
Moja tu, bado hajaingia sana. Naam.
Lakini naona Mchapeni anaficha kidevu na bega, anaficha mikono, anaweka guard nzuri na ana score.
Kwa hiyo ni nzuri.
Na moja kati ya mambo ambayo pia huwa yananivutia kwa Mchapeni ni gadi yake ya juu. Always gadi yake iko juu, ingawa class anafahamu hapa sometimes gadi ya juu inazuia hiyo kuona vizuri opponent wako, lakini ndio kitu ambacho walimu wengi wanashauri, always mikono iwe juu ili kulinda kidevu chako sawa sawa.
Na hiyo ni duniani kote, kwa sababu ukiwa unacheza lazima mwambie cha kwanza ni kitu gadi.
Stop.
Kwa hiyo na ndio maana sometimes hata kocha
Naam.
Timekeeper. Nenda neutral corner.
akifundisha anafundisha vyote akikwambia bwana tatizo yani ulinzi. Lazima ulinzi uwe makini.
Naomba mopu.
Nimependa sana hii.
Yuko wapi?
Nimependa alichokisema center referee kwanza, akamwambia timekeeper kata muda, nasimamisha.
Naam, na Super D. Naam.
Nataka kuna maeneo pamejaa kidogo maji hapa, kwa hiyo nataka tuyasawazishe.
Naam. Na Super D ni kocha pia wa ngumi, so anafahamu,
Mwambie Ibra anaelewa.
ni mwalimu wake pia Iba amekuwa akifundisha, amekuwa akitrain, sio?
Na Super D vile yani kwamba ni bondia ambaye ni mtu ambaye ni promoter mwanzo wa muda mrefu sana, ambaye aleta glove Tanzania na aleta CD kipindi hicho YouTube watu waangalie, ana CD ambazo dunia nzima ilikuwa inaona. Kila mtu kitaka CD anafuata Super D. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazijua ngumi vizuri, ni kocha naye kacheza. Kwa hiyo ni kila anapotembea yani hiyo akosi yani.
Nasikia Spadi kila anapotembea na gloves.
Ndio ugonjwa wake.
Naam, game imesimamishwa na muda umesimama kutokana na kwamba ulingo kidogo umepata changamoto ya utelezi, na unaweza kuangalia Mchapeni face yake inakuonyesha kama vile ni serious, lakini nini huyu mtoto vipi?
Seriousness.
Yaani kama elewi,
Naam. Seriousness na always ndio yuko hivi.
anafanya timing yake.
Yani always yani akiwa kwenye ulingo muonekano wake unakuwa ni hivi.
Na kweli. Na ni bondia ambaye mwenye nguvu, nampenda kwa sababu yuko vizuri, yani kama anaonyesha unyonge kidogo, lakini anafikiria kwanza huyu nitampiga vipi huyu.
Lakini ukimwangalia Laurent sura yake inasemaje?
Na mpaka sasa ukiangalia hii ni fight yake ya kwanza kwenye pro, lakini hauoni ule uoga ambao pengine mabondia wengi ambao wanakuwa wanaanza kwa mara ya kwanza tena kwenye jukwaa kubwa kama hili wakiwa nao.
Yeah.
Amekuwa composed, amekuwa hana papara, amekuwa hana uoga, na so far ametupa fight nzuri sana mpaka muda huu.
Na nilichomkubali vile kwamba kaingia kwa yani kwa bila uoga, yani kaingia kabisa bana, unaambia kitu kwamba mimi mzoefu vile vile, wewe mzoefu, lakini nataka nikuonyeshe kwamba mimi mwenyewe mzoefu.
Naam.
Umevaa nyeusi na njano na mimi navaa nyeusi na njano.
Wote yani nimevaa sare sare, kwa hiyo huwezi kuwatambua kwa haraka.
Hey! Hey, hey. Anasukuma kweli kama alivyosema Ibra na Aidan. Hey, imekubali lakini bado amerudi kaleta ubishi.
Yani hana umakini, anaingia lakini umakini hana.
Huyu anaonekana anapenda kupigana. Na kama kwenye sparring huko kwao alipo, huwa inaonekana yeye ni mtu wa kwenda kupigana, kwamba njoo tupigane tumalize shughuli ishe mapema.
Oh, hey.
Na nimeona kama Mchapeni kataka kuingia kwenye game yake hapa katika
Nana. Ya.
Ingawa ametoka. Kuna muda alijaribu ku exchange punches, lakini ameona opponent wake pia ana speed na amekuwa sio mbaya kwenye kutime matendo ya mpinzani wake.
Na Mchapeni na
So ameona hicho kitu, naona ame retreat, ameweza ku control distance na kumweka mbali Laurent.
ya, mchezo umekuwa ni mzuri. Mchezo ni mzuri. Na
namuona Aidan nikashika kidevu hapa, aamini, lakini ndio hali halisi ilivyo.
Na
Inawezekana mvua imemwongezea mtu speed.
imemboost kidogo.
Yeah. Pande zote mbili.
Yani hapo nimeona kabisa Mchapeni nimemsoma kwa sababu Mchapeni yani Mchapeni akileta mpinzani wake, akileta upinzani fulani akimpiga ngumi mbili tatu, naye analiongeza umakini na anakuwa anapoa kidogo, sio kama Mchapeni ambaye anakuwa anascore akiwa anapiga
Nunda.
Haya. Baada ya pambano hili tutaenda kuona paka aliyeiba mboga.
ya familia.
Mboga ya familia, shughuli mapema kabisa leo. Weka ngumi zake juu, gadi imesimama Mchapeni. Nimeona ambacho anakifanya Laurent Mchapeni anavyopeleka macho chini tu kuangalia hali ya chini, yeye anadumbukia moja kwa moja kupeleka ngumi. Angalia jinsi anavyomtafuta, anamsearch. Huwa mara nyingi simuoni anampata Mchapeni ngumi, yeah?
Oh, naam, na ni kweli uko sahihi, uko sahihi, na hilo of course ni moja kati ya makosa ambayo baadhi ya mabondia wengi wamekuwa wakifanya. Unajua aliwahi kuwa mwalimu wa Muhammad Ali, Chuck Buda, huwa ana nukuu yake moja anasema ukiwa kwenye ulingo muda wote concentration yako hiyo kwenye mikono ya mpinzani wako, kwa sababu opponent wako hakupigi na miguu au kichwa, ni mikono yake.
Yeah.
So ukipoteza hiyo eye contact kidogo sekunde moja inakuwa ni faida kwa opponent wako kuweza kuingia na kukukamata wewe kwa punch yoyote.
Yeah. Na nimeona Laurent ni kwamba anatumia technique kwamba yeye kagadi akiwa anaingia pale katikati.
Naam.
Anapiga combination pale katikati. Kwa hiyo kashaona kwamba kama nikiingia katikati hapa anashindwa kununa kwa haraka. Kwa naye Mchapeni kidogo, kwa hiyo naye kidogo kama kidogo kashapo kana nini kama kaingia na uoga fulani, anarudi hata nyuma kidogo mdogo mdogo. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo watu wanapigana vizuri, mchezo ni mzuri. Kwa hiyo tuendelee kuangalia.
Laurent anaonekana confidence inazidi kupanda
Sana sana.
Na
na ameona kwamba kushusha kwake mikono bado Mchapeni hajawa na ngumi yoyote yenye madhara kwake, ingawa zimempata lakini bado yuko stable.
Lakini
Na Anampeleka Mchapeni katika mchezo wake.
Lakini Laurent vile vile anakuwa yani akishapiga ananogewa, anashindwa kutoka. Kwa hiyo inaweza kumkosti muda wote, kwa sababu Mchapeni ni mtu ambaye anataka tupigane hapo kwa hapo. Kwa hiyo Laurent naye inabidi akipiga atoke au anatoka nje. Akipiga na kukaa ndani hapo hapo inakuwa itamletea madhara.
Na Mchapeni moja kati ya sifa yake kubwa ni counter puncher. Ni bondia ambaye ana counter punching nzuri sana. Ukirejea fight yake dhidi ya Pasco Goba, alikuwa bora sana kwenye counter puncher.
Mchapeni kama analegea, sielewi kama anasubiri kupiga hiyo counter, lakini anaruhusu mpinzani wake kuhesabu. Sasa hivi amekuwa yeye ndo anarudi na Laurent anafanya kile anachotaka, anasukuma jab, lakini akitoka hapo ana counter, anapiga mbili tatu, anarudi tena.
Ya.
Mchapeni mikono bado inakuwa imekaa pale pale katika guard, na akishusha Laurent anaingia. Angalia.
Na Laurent vile yani asiingie kwa kujiamini sana, kwa sababu Mchapeni ni mtu ambaye mwenye akili, ana mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo Laurent ajiangalie kwamba akiingia aingie kwa umakini zaidi, kwa sababu inaweza tukabadilisha matokeo sasa hivi. Ukiona Mchapeni vile vile anazidi kidogo, anazidi kuzidiwa.
Yeah.
Ya.
Na ukiangalia Mchapeni ni huyu aliyevaa gloves ya rangi nyeusi akiwa anacheza na Laurent mwenye gloves za rangi ya blue. Angalia ambacho kinakwenda hapa, na nadhani nguvu nyingine ambayo anaendelea kuipata Laurent ni mashabiki. Kila ambapo ameingia kucount yeye, mashabiki wamekuwa wakishangilia, na kama asipokuwa makini akifuata kelele tu hizo moja kwa moja zinaweza kumletea madhara, kwa sababu amekuwa akienda sasa hivi open kabisa.
Ya. Ya, nachomkubali kwamba Mchapeni kwamba anapiga jab yake anaingia ndani vizuri, yani apige ya uoga. Kwamba
Opponent wake amemuonesha ni bora kwenye nyakati nyingi. Yani Mchapeni aki-initiate mabadilishano ya ngumi, Laurent amekuwa bora. Akijaribu kumweka mbali kama hivyo, imekuwa ni rahisi kwa Laurent kuweza kuingia kwenye range ya kupiga. Akipiga anatoka kwa haraka na kuondoa yale mazingira ya kuweza kuwa counter kwa counter punches za Mchapeni. So
Kila Ibrahim Class akiwa anatupa dondoo za kile ambacho kinaendelea katika ulingo na nini ambacho bondia anatakiwa awe nacho pale anapokuwa amepata nafasi ya kumpiga mwenzake ngumi.
na mbabe wa Mexico.
Huyu Mexico kule akifika lazima muulize maswali mengi sana.
sio mchezo.
Haya, hii ni vitasa Joseph Mchapeni dhidi ya Edgar Laurent. Edgar Laurent ni huyo mwenye gloves za rangi ya blue. Yeye yuko open kabisa akiwa anamtamanisha Mchapeni, na Mchapeni yeye kazi yake kama kawaida anakuambia Aidan kumchinja Kobe timing. Yeye anasubiri tu nafasi itokee ili aweze kumaliza kile anachokitaka, lakini kumekuwa kuna timing nyingi sana.
Ya, Mchapeni naona kaweka gadi, Mchapeni gadi yake sasa hivi anaweka juu sana, kwa hiyo hata akiingia Laurent, kwa hiyo anashindwa kuona yani kwa uharaka kwamba Laurent kaingia vipi. Kwa hiyo gadi yake sometimes inakuwa kama inamziba macho. Na ndio basi sometimes anataka apige counter, kwa anataka akipiga Laurent akipiga ngumi naye apige arudishe fast.
Haya, nimeona gari imerudisha haraka haraka, sijaelewa ni nini ambacho nimekuwa nimemwona tofauti kwamba mkono unakaa, lakini kumbe anakumbuka shuka.
Oh. Haya kakumbuka.
Anakumbuka kwamba inaelekea basi kamsoma vizuri Mchapeni kwamba huwa ana ngumi za kushtukiza na huwa anapiga zile umesema ngumi za mwendelezo.
Na ya, kwa akipiga moja anaingia, kwa maana anaingia pale katikati, kwa sababu katikati pale haweki gadi. Kwa hiyo akipiga ipiga 1 2 pale zinaona, akipiga moja lazima anarudia na nyingine. Kwa hiyo Mchapeni ana wakati mgumu kidogo.
Super D referee anatenganisha. Haya, bado jab zinapigwa, wanaangaliana, sukuma, ili ni kota.
Naona kabisa Laurent anatumia akili nyingi sana katika mchezo.
Huyu Laurent,
Ya, anatumia akili nyingi sana.
hebu atuongezee hiki ambacho umekiona.
Anaona ngumi, ngumi anaziona, unaona anapiga counter.
Naam. Naam.
Akipiga jab anakwepa anapiga, yani inakuwa ni nzuri. Sema asilewe sifa kwa mashabiki, kwa hiyo inaweza kutoka matokeo mengine, kwa sababu Mchapeni ni mtu ambaye hatari, ambaye ana nguvu, ana punch sana.
Lakini mpaka tunaenda raundi ya 4, kwa kweli awesome game, na nasema kwamba ni big up game kutoka kwake Laurent. Simfahamu vizuri.
Of course ni debutant, ni fight yake ya kwanza, so hakuna ambaye anamfahamu. Ni kwa mara ya kwanza anatambulishwa kwenye professional box, lakini mpaka sasa hivi unaona kabisa hauoni huo ugeni wake kwenye ngumi. Amecheza kama mtu ambaye pengine ana miaka kadhaa ya kuishi kwenye pro.
Umefanya naye nje ya ulingo.
Naam.
Ametokea wapi? Morogoro hapa hapa, kwa sababu unaona kona yake ipo hapa hapa Morogoro.
Naam, ni kijana hapa hapa Morogoro.
Morogoro kwa ngumi kweli shughuli.
Sio mchezo. Milima anafanya kazi.
Sio mchezo sana.
Na alichonivutia ni namna ambavyo amekuwa mzuri kwenye kupisha punches. Amekuwa akitumia gadi ya chini, mikono ya chini, lakini imekuwa ngumu kwa Mchapeni kuweza kukipata kichwa chake kirahisi. Ana head movement nzuri sana.
Zinamkuta yeye Mchapeni kwa sababu kila anapofungua mkono nadhani amefanyia kazi na wanafahamiana hawa, kwa sababu hapa ni Morogoro.
Naam. Naam, bila shaka.
Na vile vile Mchapeni angekuwa na akili, yani angetumia akili moja kwamba Kashajua akimtisha anarudi mara moja anapiga Laurent, anapiga ngumi. Kwa hiyo angekuwa anamtisha kidogo afu anaingia yeye, ingekuwa nzuri. Kwa sababu ukicheza bila ucheze na akili nyingi. Kwa hiyo naona akimtisha kikwepa na kapiga. Kikwepa kwa piga anakuwa kama na style moja mcha nani Laurent. Akitishwa anarudi nyuma kidogo anapiga. Sasa Mchapeni akitumia akili hiyo hiyo angemtega mpinzani wake. Ingekuwa nzuri, akipata matokeo mapema.
Ameanza machejo. Ameanza machejo.
Ndio inaweza ikamkosti kwake.
Raundi inakwenda. Shughuli kweli kweli Emmanuel Mlundwa.
Kuingia kwenye punching range anapiga na anatoka kwa haraka kuondoa fursa kwa Mchapeni kuweza kufanya counter punching. So imekuwa ni fight nzuri sana mpaka sasa hivi kwa boxers wote wawili.
Ibra,
Naam. Mchezo umekuwa ni mzuri. Angalau kidogo Mchapeni kidogo sasa hivi kama akazidiwa fulani, lakini yote ni mchezo, lakini tuangalie matokeo jinsi yanavyokwenda na kupigana vizuri kama mnavyoona. Kwa hiyo haina kuuliza jina kati, hamna kuuliza kitu wakati picha unaiona. Kwa hiyo tuendelee kuangalia tujue nini kitatarajia katika raundi mbili zilizobaki za mbeleni hizo. Kwa hiyo matokeo yanaweza kutokea tukio lolote na kikatokea kitu chochote kwa yote ambaye yuko hapo juu ya ulingo.
knockdown moja inaweza ikawa advantage kubwa kwa Mchapeni.
Ya inaweza kuwa ni kwamba ni technique moja, lakini vile vile kwamba yategemea umedondoka afu na wewe labda umescore raundi ngapi, kwa sababu ukidondoka mara moja kama umepoteza raundi mbili. Kwa hiyo labda zile raundi mbili ukizilipa na kuscore ukamzidi hata raundi mbili, raundi tatu, kwa hiyo unaweza kushinda. Ushangaa udondoka kitu umeshinda. Kwa hiyo inategemea na kuscore kwako, umescore vipi yani raundi za mbele ambazo
Na pambano letu limekamilika la round 4. Matokeo ya majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Muhammad Mganza, yeye ametoa point 36 kwa 39. Judge namba 2, Judge Teresia Kapinga, yeye ametoa point 36 kwa 39. Judge namba 3, Judge Ali Bakari Champion, yeye ametoa point 37 kwa 38. Na mshindi kwa majaji wote watatu anatoke ni huyu Joseph Mchapeni.
vizuri, lakini kwa sababu alidondoka ile
Lakini baada ya pale hamna round aliyoshinda Mchapeni. Naam, ndio matokeo hayo ambayo tumeweza kuyapata. Aidan, matokeo hayo.
Naam.